Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.
Naitwa Bashir Yakub, ni wakili msomi mwandamizi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mada ubaoni leo tunazungumzia haki zako unapokuwa unahojiwa na polisi. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kukamatwa na polisi, tunaita arrest. Jambo la pili huwa ni kuhojiwa na polisi. Leo tunaongelea kuhojiwa na polisi. Umeshakamatwa na polisi, sasa upo unahojiwa. Una haki gani wewe kama raia? Au wakati mwingine tunasema wakati wa kuchukuliwa maelezo, kwa sababu mara nyingi unapokuwa umekamatwa na polisi kinachofuata huwa ni kuchukuliwa maelezo. Sasa wakati unachukuliwa maelezo, tunataka kujua wewe una haki gani kama raia wakati unapokuwa unachukuliwa maelezo. Ndio mada ninachokiongelea kwamba ni haki zako unapokuwa unahojiwa na polisi. Tayari uko polisi, wanakuhoji, wanachukua maelezo yako, haki zako ni zipi? Unalindwa na nini muda huo ambapo unakuwa unahojiwa? Je, sheria imeongelea jambo kama hili ama imeliacha polisi wafanye wanavyotaka? Hapana, sheria imeongelea jambo kama hili. Wakili msomi mwandamizi atakupeleka vizuri kuelewesha haki zako unapokuwa unakamatwa na polisi. Na ningependa kusema kwamba labda pengine mada ijayo nitaelezea utaratibu mzuri wa kukamatwa na polisi. Unapokuwa unakamatwa na polisi ni taratibu gani zinatakiwa zifuatwe. Lakini leo tujifanye kwamba umeshakamatwa na polisi, upo kituoni, sasa unatakiwa kuchukuliwa maelezo au unatakiwa kuhojiwa. Sheria inasemaje? Una haki gani muda huo? Wakili msomi atakueleza. Ndo kichwa kama unavyoweza kukiona hapa kinaeleza vizuri jambo hilo, na tunasema kwamba haki hizi zinapatikana sura ya 20 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 48 mpaka kifungu cha 59. Lakini pia inapatikana kwenye sheria nyingine mtambuka kama Police General Orders, Criminal Penal Code na sheria nyingine. Kuna maamuzi ya mahakama ya rufaa mengi yanaelezea utaratibu wa watu kuwa wanahojiwa, na kuna watu wengine wameachiwa hata kama wametenda makosa, lakini kwa sababu ya taratibu mbaya za kuhojiwa. Kwa hiyo sehemu za kuhojiwa hii ni sehemu muhimu sana. Yaani mtu ametenda kosa, lakini kwa sababu taratibu zilitumika vibaya wakati wa kumhoji hazikufuatwa, basi mahakama ya rufaa inafuta kesi na yule mtu anaachiwa. Kwa hiyo lazima usikize kwa makini, ujue utaratibu wa kuhojiwa na pengine usije ukapata manyanyaso unapokuwa unahojiwa. Tunasema kwamba kitu cha kwanza unapokuwa unahojiwa na polisi, umekamatwa unahojiwa na polisi, lazima polisi akutajie jina lake pamoja na cheo chake. Anapokufuata kukwambia mimi ni inspector fulani, mimi ni corporal fulani, nimekuja kukuhoji na cheo changu ni fulani na jina langu ni fulani, lazima akutajie jina lake. Hiyo ni lazima, ni kwa mujibu wa sheria. Sio mtu anakuta hapo anafika, haya wewe jambazi, sijui nini na nini. Hapana, lazima akutajie jina lake, halafu pia akueleze na cheo chake ili uweze kumjua wakati anapokuwa anataka kukuhoji. Hicho ni kitu cha kwanza. Na asipokufanyia hivi, hebu mwambie kwamba naomba unitajie jina lako pia na cheo chako. Na wewe unaruhusiwa wakati anapokuwa anachukua maelezo na wewe kuchukua maelezo yako. Na moja ya maelezo ambayo unaweza ukayachukua ni jina lake pamoja na cheo chake ili ujue aliyeweza kukuhoji ni nani. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima uambiwe tena kwa lugha inayoeleweka kosa ambalo unatuhumiwa nalo. Ni lazima uambiwe unatuhumiwa kwa kosa gani. Ameshajitambulisha, ameshataja cheo chake. Sasa kitu kinachofuata, akwambie unatuhumiwa na kosa gani. Uko pale kituoni kwa kosa gani? Unahojiwa kwa kosa gani? Akwambie unatuhumiwa kwa kosa. Asiseme umebaka, wala asiseme umeiba, wala asiseme sijui umedhalilisha. Aseme unatuhumiwa, kwa sababu pale unakuwa unatuhumiwa. Mtu yeyote ambaye yuko polisi ni mtuhumiwa. Polisi hakuna mtu ambaye ni mwizi, polisi hakuna mtu ambaye ni kibaka, polisi hakuna mtu mbakaji. Polisi kuna watuhumiwa, kuna mtuhumiwa wa ubakaji, kuna mtuhumiwa wa kubaka, kuna mtuhumiwa wa wizi. Kwa hiyo pale lazima akwambie kwamba unatuhumiwa. Neno kutuhumiwa lazima alitaje. Asikwambie, usimuulize nimetenda kosa gani, natuhumiwa kwa kosa gani, akakwambia wewe ni mwizi, au akakwambia wewe ni mbakaji. Au sema kwa nini wewe unapigana? Unatuhumiwa kwa ajili ya kupigana, kwa sababu unapokuwa polisi wewe ni mtuhumiwa. Kwa hiyo kitu cha pili akwambie wewe anataka kuhoji kosa ambalo unatuhumiwa nalo. Neno kutuhumiwa ni neno muhimu sana katika eneo hili. Na tunasema kwamba akwambie katika lugha ambayo unaweza kuielewa. Akwambie katika lugha ambayo unaweza kuielewa. Twende haki yako ya tatu unapokuwa unahojiwa na polisi. Tunasema kwamba una haki ya kutaka kuitiwa mwanasheria, ndugu, rafiki ambaye unaamini atakusaidia katika kutoa maelezo. Unapokuwa unatoa maelezo, unaweza ukasema mimi sitazungumza chochote mpaka mwanasheria wangu afike. Huu msemo umekuwa maarufu sana mtaani. Unasikia mtu anakuambia sizungumzi chochote mpaka mwanasheria wangu afike. Watu wanakuwa wanazungumza kwa utani, lakini asili yake umetoka hapa Kwamba unapokuwa polisi huruhusiwi, yani una haki ya kusema mimi sitazungumza chochote mpaka mwanasheria wangu afike. Kwa hiyo hata huo mtani unaosikia watu wanataniana, mtu anakuambia sizungumzi mpaka mwanasheria wangu afike, mzizi wake umetoka hapa, kwamba unapokuwa unajua na polisi una haki ya kusema hivyo kwamba sitazungumza chochote mpaka mwanasheria wangu afike. Ama kama una mwanasheria unaweza ukasema sitazungumza mpaka ndugu yangu ama rafiki yangu fulani au mtu yoyote ambaye unahisi kwamba unamwamini aweze kufika. Hii ni haki yako nyingine na unatakiwa kuitekeleza. Na kila siku huwa nawaambia kwamba mwenye mamlaka ya kutekeleza haki ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ukishindwa kusimamia haki zako, hakuna mtu mwingine wa kukumbusha haki zako. Kwa hiyo wewe unapokuwa unahojiwa, unaona kwamba pengine kuna mambo mengine yanaweza kafanyika ambayo sio mazuri, ungependa awepo mtu pembeni ambaye ni mwanasheria, ni ndugu, rafiki au mtu mwingine hata ambaye unamwamini, basi mwambie yule ambaye anataka kuchukua maelezo au yule ambaye anakuhoji kwamba mimi sitazungumza chochote mpaka ndugu yangu, mwanasheria yangu aweze kufika. Hii ni haki yako ya msingi, lazima uhakikishe kwamba unaitekeleza unapokuwa mikononi mwa polisi. Haya, haki yako nyingine tunasema kwamba ni kosa kulazimishwa kukiri kosa au kuongea kile askari anachokitaka. Wakati mwingine unapokuwa unahojiwa, askari anaweza kaa anakuambia, ehe, wewe kwani ukufanya hivi, kwani ukufanya hivi? Hapana. Kinachotakiwa ni kwamba wewe useme kile ambacho unahisi kwamba ndicho kilichotokea. Askari asikwambie kitu cha kusema, au yule anayekuhoji asikuelekeze ni kitu gani unatakiwa kusema. Sema kile ambacho wewe unatakiwa kusema. Usilazimishwe pia kukiri kosa. Kuna wakati mwingine watu wanalazimishwa kukiri makosa, kwamba mtu anakwambia ukiri kosa itakuwa hivi na hivi, ukiri kosa. Hapana, unatakiwa ukiri kwa hiari huru, free consent. Kwa hiyo hakikisha kwamba hakuna mtu yote anakulazimisha kukiri kosa au kuongea kile askari anachotaka. Wakati mwingine kwenye mahojiano, kitu ambacho nimekishuhudia, askari mara nyingi wanakuwa wanalazimisha mtu aongee kile ambacho anakifikiria, kwa sababu amefanya upelelezi wake, pengine amegundua kwamba umetenda ile kosa au anahisi hivyo. Kwa hiyo anakuwa analazimisha kwamba sema hivi au sema hivi au kwa nini kwa hivi. Wewe sema kile ambacho unahisi ndicho kilichotokea. Kama unaamua kukiri, ukiri wewe mwenyewe, lakini sio kulazimishwa, kwa sababu hairuhusiwi kulazimisha mtu aweze kukiri kosa. Kukiri ni jambo la hiari ambalo mtu anatakiwa alifanye kwa hiari yake. Okay. Haki nyingine ya tano tunasema baada ya kutaja jina lako, anwani, una haki ya kutojibu swali jingine lolote ikiwa utaona inafaa kufanya hivyo. Yes. Kujibu, kwa sababu pale anayekuhoji atakuwa anakuuliza maswali mengi. Wewe una uhuru wa kusema hili swali nitajibu, hili sitajibu. Na mtu asikulazimishe kwambia lazima ujibu. Mwambie mimi hili sitajibu. Kama unahisi kwamba haitakiwi kujibiwa au haujihisi vizuri kwamba unaweza ukalijibu, mwambie hili sitajibu. Na yeye kwa mujibu wa sheria anatakiwa aandike kwamba nimemuuliza swali hili, amesema sitajibu. Kumwambia kwamba sitajibu nalo ni jibu. Yaani kumwambia akakuuliza swali, kumwambia hili sitalijibu nalo ni jibu. Anatakiwa aliandike kwamba nimemuuliza hili, amesema hatalijibu. Kwa hiyo kile ambacho unahisi kinaweza kukuletea shida au ambacho unahisi hujakielewa vizuri, kama hutaki kukijibu, sema sitajibu hili. Sheria inakuruhusu kusema hivyo kwamba sitajibu. Hakuna mtu anayetakiwa kulazimisha kujibu kila kitu. Haya, hii ni haki yako nyingine unapokuwa unajua usiogope kusema hiki kitu kwamba sitajibu. Mwambie mimi hii sitajibu, na haki na sheria inaniruhusu mimi kujibu kile ambacho nahisi natakiwa kujibu. Haya. Haki ya sita tunasema una haki ya kukataa kujibu maswali yasiyo na staha au yanayolenga kudhalilisha au kuondoa utu wako. Kuna wakati mwingine watu wanaulizwa maswali ya hovyo wakati wanahojiwa. Mtu anakuambia we kibaka, sogea hapa. We kibaka, kwa nini ulifanya hivi? Au maneno mengine ambayo sio ya staha na kudhalilisha. Una haki ya kusema mimi sitajibu hilo kwa sababu swali hilo ni la kudhalilisha au linaondoa utu wangu au utu wa familia yangu. Sitajibu hilo swali. Sheria inakuruhusu. Sheria inakuruhusu. Lakini pia lazima mjue kwamba sheria sio tu inakuruhusu kutojibu maswali ya staha. Sheria pia inakuruhusu hata ukiamua kukaa kimya kwamba mimi niko polisi sitaongea lolote. Na sio tu polisi, hata mahakamani. Hata mahakamani sheria inakuruhusu, unasomewa shtaka, unaambiwa unatuhumiwa kwa kubaka, unatuhumiwa kwa kuiba, unatuhumiwa kwa kufanya hivi. Unaruhusiwa kusema kwamba sitajibu au unaruhusiwa kukaa kimya, usijibu chochote. Sheria inakuruhusu. Na sheria imeelekeza kwamba mtu anapokuwa mahakamani pengine akaulizwa kwamba anatuhumiwa kutenda hili, sasa anasomewa shtaka ili akiri au akatae. Akikaa kimya, sheria inataka yule hakimu au jaji aandike kwamba amekataa. Kwenye maisha yetu ya kawaida watu huwa wanasema kwamba silence means yes, yani kwamba ukikaa kimya maana yake umekubali kwenye maisha yetu ya kawaida. Lakini kwenye sheria silence means no. Jaji au hakimu akimuuliza mtuhumiwa, unatuhumiwa kufanya hivi, mtuhumiwa akakaa kimya asijibu chochote, sheria inamtaka jaji yule kuandika kwamba amekana kosa, halafu wale wanaomshtaki walete ushahidi wa hilo kosa. Sheria ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni haki yako pia hata ukiwa polisi kukataa kusema sitaongea chochote, waandike kile kwamba sijaongea chochote, alafu mambo mengine yaendelee. Haya mambo unatakiwa kuyajua kwa sababu ukimesa, ukikosea, haya mambo ndio yanakwenda kupelekwa mahakamani na unakuta unapatikana wakati mwingine na hatia ambayo hukustahili kuwa nayo, ni kwa sababu kuna vitu vya msingi ambavyo havikuzingatiwa na wewe hukuweza kuvitekeleza. Haya, haki ya saba tunasema kwamba hairuhusiwi kupigwa, kudhalilishwa, kuteswa unapokuwa unahojiwa. Ni makosa sana.
Polisi kumlazimisha mtu akiri kosa kwa kumpiga ni makosa makubwa sana, na watu wengi waliopigwa mara nyingi wakakiri polisi, walipoenda mahakamani zile kesi zimekuwa na shida sana, kwa sababu tunasema kwamba kukiri ama kuzungumza kunatakiwa kutokana na hiari huru, sio hiari. Kuna hiari alafu kuna hiari huru. Tunaongelea hiari huru, free consent. Ukimpiga mtu ukamdhalilisha polisi pale inakuwa ni makosa, huruhusiwi kupiga, kwa sababu kupiga ni sehemu ya hukumu na polisi haruhusiwi kutoa hukumu. Hukumu inatolewa mahakamani. Kwa hiyo hata kama ametenda kosa gani, hata angeua watu 100, haruhusiwi kupigwa, anatakiwa aseme kile ambacho anakisikia. Sheria inakataza jambo kama hilo. Haki ya 8, una haki ya kupatiwa au kuwezeshwa matibabu ikiwa na matatizo. Yaani kwa mfano unajisikia unaumwa, uko polisi, afya yako sio nzuri na muda ndio muda wa kuhojiwa, unaruhusiwa kusema kwamba nitibiwe au nipewe dawa fulani nipone kwanza, alafu ndio unaweza kutoa maelezo. Lakini pia unaruhusiwa kuahirisha maelezo siku hiyo, kwamba leo sitatoa maelezo mpaka muda mwingine nitakapokuwa najisikia afya yangu iko vizuri, sasa hivi siwezi kutoa maelezo. Sheria inakuruhusu kufanya hivyo. Haya. Haki ya 18 tunasema aliyewekwa kizuizini au aliyekamatwa kama ana umri wa chini ya miaka 18, afisa polisi aliyemkamata ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anawasiliana na wazazi wake. Ikiwa tunasema kwamba mtu mzima ni miaka 18 kwenda juu, kama mtu yuko chini ya umri wa miaka 18 na amekamatwa kwa kosa lolote polisi, basi yule aliyemkamata ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anawasiliana na wazazi wake au walezi wake ili waweze kufika pale polisi. Lakini pia kuna kitu kingine cha muhimu, mtu ambaye hajafikisha umri wa miaka 18 haruhusiwi kuwekwa kwenye selo za watu wazima. Kwa hiyo hata kama wanawasiliana na wazazi wake wanasubiri waweze kuja, polisi hawaruhusiwi kumchanganya na zile selo za watu wazima. Watamweka eneo maalum ambalo hatachanganyikana na wale watuhumiwa ambao ni watu wazima, watamweka eneo tofauti. Haya, haki ya 10 tunasema askari anayekuhoji ana wajibu wa kuweka kumbukumbu ya maandishi ya mahojiano yenu na kusuka. Mahojiano yasiwe kwa mdomo tu, lakini lazima yawekwe katika maandishi ili kuepuka kuongeza katika ulichokisema ama kupunguza katika kile ulichokisema. Kwa hiyo hakikisha kwamba mnapokuwa mnahojiana na polisi, anachukua yale maelezo kwa njia ya maandishi. Kile unachokisema ndicho anachokiandika, asiachukue kwa njia ya mdomo ili isije ikaleta tunasema planting au vitu vya namna hiyo, kupandikiza na vitu vya namna hiyo. Haya, haki ya 11 tunasema baada ya mahojiano utatakiwa kupewa yale yaliyoandikwa. Yes, tumesema kwamba yale maandishi unapokuwa unachukua mahojiano inatakiwa yaandikwe. Sasa yanapokuwa yanaandikwa, baada ya kuwa yameandikwa akakwambia tumemaliza sasa, usikubali kusaini kabla hujapewa kusoma. Ni haki yako. Usikubali kusaini kwa sababu wakati mwingine anaweza akaandika kitu ambacho hujakisema au akakiandika vibaya kwa makosa ya kibinadamu au makusudi. Kwa hiyo lazima akupe ile karatasi ambayo alikuwa anaandika maelezo yako uweze kuisoma na kujiridhisha kwamba hiki kweli ndicho nilichokisema. Na hiyo inatupeleka moja kwa moja mpaka haki yako ya 12. Tunasema kwamba ikiwa alichoandika sicho, una haki ya kumtaka aliyekuwa anaandika kubadilisha eneo lililokosewa. Amemaliza kuandika, amekwambia nimemaliza kuandika, amekupa umesoma, alafu umekuta kuna baadhi ya vitu sivyo ulivyosema au usingependa viwe hivyo kwa sababu sivyo ulivyosema, basi una haki ya kumwambia badilisha hili jambo, na lazima badilishe kwa sababu mwisho wa siku atakutaka usaini. Kama hajabadilisha, usikubali kusaini yale maelezo mpaka abadilishe, na akibadilisha unasoma yote tena upya kuona kama kile ulichokisema ndicho hicho hicho ambacho kilikuwa kinamaanishwa, ili kuepuka. Tumekwambia kwamba hili jambo ni muhimu sana kwa sababu ukikosea hapa, haya maelezo ndio yanapelekwa mahakamani na yanakwenda kujenga kesi yako kule mahakamani. Kwa hiyo usipozingatia haki zako katika eneo kama hili, huenda ukapatikana na hatia na wakati haukuwa na hatia. Ya 13 tunasema kama hujui kusoma na kuandika, basi unaweza kumtaka ndugu, rafiki au mwanasheria wako akusomee. Yes, umeandika maelezo lakini hujui kusoma na kuandika, na aliyekuwa anaandika ni askari. Sasa unafanyaje muda huu? Una haki ya kumwomba mwanasheria wako, ndugu au rafiki, mtu yote unayemwamini, kumwambia naomba unisomee maelezo haya kama ndicho nilichokisoma. Atakuwa anakusomea na wewe utakuwa unasikiliza. Yule unayemwamini, na mwambie yule anayekuwa anakuhoji kwamba atakayenisomea ni fulani, aletwe mpaka awepo pale. Basi atakuja, utasoma maelezo yako, utakuwa ukisikiliza, utasema yes au utasema hapa kuna kosa, hapa ongeza hiki, hapa punguza hiki. Ni jambo la muhimu sana pia. Haya, haki yako ya 14 tunasema kwamba iwapo kilichoandikwa kama ni kile kile, utasaini maelezo hayo pamoja na shahidi wako. Kama unahisi kwamba kilichoandikwa ndio kile kile ambacho umekisema kweli, basi utakachokifanya ni kusaini yale maelezo. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ambacho nataka kusisitiza ni swala la shahidi hapa, kwamba ni lazima pia na shahidi wako aweze kusaini. Shahidi wako nani? Ni yule ambaye umemleta. Anaweza kama mwanasheria wako, anaweza kama ndugu yako, anaweza kama rafiki yako, yoyote yule ambaye wakati unatoa maelezo alikuwepo. Kwa hiyo wewe utasaini, lakini pia na yeye atasaini baada ya kusoma na kujiridhisha kwamba ni kweli hiki kilichoandikwa ndio kile ambacho nilikuwa nakisema. Kama sicho, usikubali kusaini na shahidi wako asiweze kusaini, kwa sababu kusaini maana yake umekubali kwamba yale yaliyoandikwa ndiyo yale yale.
Kwa hiyo huwezi tena ukaenda mahakamani ukasema mimi hapa alikosea. Hapana, hapana, hapana. Ulikubali kusaini na hiyo biashara inakuwa imeishia hapo. Na ndio maana huu utaratibu umewekwa ili kuhakikisha kwamba kinachozungumziwa, kinachotolewa kiwe ni kile kile, kusije kuleta hatari mbele, kwa sababu maelezo haya ni maelezo ya hatari ambayo yanakwenda kujenga kesi huko mbele unakokwenda. Haya, una haki ya kuomba kuandika maelezo badala ya kujibu kwa mdomo. Pia ikiwa kujibu kwako sio jambo jema au kuna namna yoyote ambayo unahisi kwamba huwezi ukajibu kwa mazungumzo au kuna watu wengine hawawezi kuongea, basi unaruhusiwa kuleta maelezo yako kwa maandishi. Utaandikia pale pale polisi, watakuwepo anayekuhoji, inspector atakayekuwa anakuhoji atakuwepo na mashahidi watakuwepo. Utaandika maelezo na utawakilisha mahojiano yako kwa maneno. Na kama kuna maswali anataka kuuliza, atakuuliza kwa maandishi na wewe utaweza kujibu kwa maandishi. Kwa watu ambao wana ulemavu labda wa kutokuongea na kusikia, mara nyingi ndio huwa wanafanya hivyo. Haya, haki ya 16 tunasema ikiwa utaomba kuandika basi ni wajibu polisi kukuwezesha. Kama umeamua kuandika, nani ana wajibu wa kukuletea vifaa vya kuandikia, kalamu na karatasi? Polisi ndiye anatakiwa afanye hivyo, akuwezeshe kupata kile ambacho unatakiwa kuandika, kama ni kalamu, kama ni karatasi, hiyo ni wajibu wako akuwezeshe ili uweze kuandika kile ambacho kinatakiwa. Haya, haki ya 17 tunasema inaruhusiwa kuhojiwa masaa 4 tu. Masaa 4 tu. Haya masuala ya kuhojiwa masaa 24 asubuhi mpaka jioni huko polisi, anatoka huyu anakuja anakuhoji huyu anatoka, hairuhusiwi. Sheria inasema unatakiwa kuhojiwa masaa 4 tu. Na ikiwa masaa yanaongezwa basi yasizidi masaa 8, na kuwe na sababu za msingi kwa nini masaa yameongezeka kutoka 4 mpaka kwenda 8. Kuna watu wanakaa vituo vya polisi, anakuja askari huyu anamhoji, anakuja huyu anamhoji, anakuja huyu anamhoji. Masaa 24 mtu kwa pale anahojiwa, hairuhusiwi. Masuala ya kuhojiana ni masaa 4 kwa mujibu wa sheria, na yakizidi yaende 8, lakini yatakapoenda 8 itolewe sababu ni kwa nini yamezidi masaa 8. Tunakwenda haki nyingine ya msingi sana. Tumesema hapa 18 kwamba masaa 4 ya mahojiano yanapoisha ni lazima ziwepo sababu za msingi za kuongeza. Ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakwambia kwamba ueleze ni kwa sababu gani hayo masaa yameweza kuzidi, kwa nia ya kuwa yale yale 4 ambayo inasemwa na sheria, na pengine yarekodiwe katika yale maandishi kwamba huyu tulimhoji masaa zaidi ya 4 kwa sababu hii na hii na hii. Vitu hivi ni muhimu sana. Haya, haki ya 19, vitisho, kumlaghai mtuhumiwa wakati wa kuhojiwa haviruhusiwi. Yes, anayemhoji mtuhumiwa haruhusiwi kumlaghai. Kumlaghai ni kumdanganya. Askari mara nyingi huwa anawaambia watu, unakuta anamwambia mtu kwamba ukikiri kosa hili kesi yako itaishia hapa hapa, lakini anajua kabisa kwamba hii kesi ya mtu hawezi kuishia hapa hapa. Mtu mwingine wakati mwingine maskini ya Mungu hajatenda lile kosa, lakini kwa sababu ameahidiwa kwamba akikiri kosa, kosa lake linaishia hapo hapo polisi, au anamwambia ukikiri kosa mambo yatakuwa mazuri, tutafanya hivi, tutafanya hivi, jambo tutamaliza. Mtu anahisi kwamba sasa kwa nini sikiri ili jambo likaisha hata kama sijafanya kweli, kwa sababu anachokitaka ni jambo kuisha. Basi hairuhusiwi kufanya vitisho ama kumlaghai. Sasa huko ni kumlaghai, kumtisha pia kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, usipofanya hivi tutafanya hivi, tutakuweka ndani. Au wakati mwingine anamwambia usiposema hili utakaa hapa muda mrefu sana. Utakaa ndani muda mrefu sana usiposema hivi. Hivyo ni vitisho, hairuhusiwi. Tunasema maelezo yanatolewa kwa hiari huru. Hiari huru tumesema ni free consent. Haitakiwi tu kuwa hiari, lakini hiyo hiari yenyewe lazima iwe huru, kwa sababu inaweza ikawa hiari ambayo sio huru. Kwa hiyo vitisho na kulaghai, kumdanganya mtu kwamba ukisema ukweli, no. Ukisema hili na hili na hili, ukikiri kosa basi utaweza kuachiwa. Usifanye hivyo kwa sababu hilo ni kosa. Haya, tunasema haki yako ya 20 kwamba kabla ya hujahojiwa una haki ya kuelezwa haki zako, ikiwemo ile ya kukaa kimya, ya kuwa maelezo unayotoa yanaweza kusema. Yes, hii ni muhimu sana hii. Anapokuja kukuhoji askari, na hii napenda niwaambie ndugu zetu askari, unapotaka kumuhoji ni lazima umwambie haki zake za msingi. Sheria inasema hivyo. Na ndio maana yale maelezo yanaitwa maelezo ya onyo. Lazima umuonye, umwambie hivi, una haki ya kukaa kimya. Hiyo haki yake umwambie kwamba ana haki ya kukaa kimya. Lakini kitu kingine cha msingi, unamwambia kwamba maelezo unayoyatoa hapa yanaweza kutumika mahakamani kama ushahidi pindi kesi, kama tutaona kuna umuhimu wa kupeleka kesi huko. Kwa hiyo mtu ajue kabisa kwamba maelezo unayoyatoa hapa yanaweza yakapelekwa mahakamani kama kesi itakuwa imekwenda huko. Kwa hiyo mtu au anatoa maelezo akiwa anajua kabisa kwamba maelezo yanayotolewa hapa yanaweza yakapelekwa mahakamani. Hii ni askari anatakiwa amwambie. Hii ni kwa mujibu wa sheria, sio hiari wala sio upendeleo. Unapokwenda kumhoji mtu lazima umwambie kwamba una haki ya kukaa kimya, lakini pia maelezo yetu tutakayotoa hapa yanaweza kutumika mbeleni mahakamani kama ushahidi dhidi yako. Umweleze mtu ajue, ili akiwa anatoa maelezo anajua kwamba hapa maelezo ninayotoa yanakwenda kutumika kama ushahidi mahakamani. Haki ya msingi sana hii, na watu huwa hawaielezi. Haya, haki ya 21 tunasema una haki ya kuwezeshwa mawasiliano kwa ndugu na jamaa na rafiki. Kuna wakati mwingine mtu anakuwa amekamatwa halafu ndugu zake hawajui. Hawajui, yupo mpaka anafikia hatua ya kuhojiwa, ndugu yake hawajui. Kwa hiyo una haki polisi yule aliyekukamata au pale kituo cha polisi wakuwezeshe mawasiliano, uweze kuwasiliana na ndugu zako, unaweza kuwasiliana na kaka yako, unaweza kuwa na mwanasheria wako. Hiyo ni haki yako ya msingi na ni wajibu kwa upande wa askari, kwa sababu ni haki yako, lakini ni wajibu kwa upande wa askari kwamba wao wafanye kila kinachowezekana wakuwezeshe uweze kupata mawasiliano na kuweza kuwasiliana na ndugu zako, uambie sehemu uliko na ni msaada gani ulikuwa unahitaji kutoka kwao. Hili ni jambo la msingi sana. Haya, haraka haraka tupitie tulikuwa tunaongelea nini leo. Tulikuwa tunaongelea haki unazokuwa nazo unapokuwa unahojiwa na polisi, kwamba umeshakamatwa, uko mikononi mwa polisi, unatakiwa kuhojiwa au tunasema kuchukuliwa maelezo. Watu wengi wanajua hili neno kuchukuliwa maelezo. Haki gani ulizonazo wakati huo? Tukasema kwamba haki hizi zinapatikana sura ya 20 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kile kifungu cha 48 mpaka 59, lakini pia sheria nyingine mtambuka ikiwemo Police General Order. Haya, tukasema kwamba ni lazima polisi akutajie jina lake pamoja na cheo chake kabla hajakuhoji. Tukasema kwamba lazima uambiwe tena kwa lugha inayoeleweka kosa ambalo unatuhumiwa nalo, uambiwe wewe uko pale kwa sababu gani, kosa unatuhumiwa nalo. Tukasema kwamba una haki ya kutaka kuitiwa mwanasheria au ndugu yako au rafiki yako ambaye unaamini atakusaidia katika kutoa maelezo. Hii ni haki yako, unamwambia nitie fulani, sitaongea chochote mpaka afike fulani. Tukasema hata ule msemo wa mtaani unaosema kwamba siongei lolote mpaka mwanasheria afike, obviously utakuwa umetoka eneo hili. Tukasema ni kosa kulazimishwa kukiri kosa au kuongea kile askari anachokitaka. Uongee kile ambacho, kwa sababu maelezo ni ya kwako wewe mwenyewe, unaongea wewe, sio kile anachokitaka. Asikuelekeze namna ya kuongea, wewe ndio unatakiwa uongee. Na kama anakulazimisha mwambie haya ndiyo maelezo yangu, andika hicho hicho, hayo ndio maelezo yangu. Haya, tunasema baada ya kutaja jina lako, anwani, una haki ya kutojibu swali jingine lolote unaona inafaa kufanya hivyo. Una haki ya kukaa kimya pia. Na hii haki tukasema iko hadi mahakamani. Hata mahakamani unaruhusiwa kukaa kimya. Na ukikaa kimya, sheria inasemaje mahakamani? Inasema wakuandikie kwamba umekataa kosa, umekana kosa. Haya, tukasema una haki ya kukataa kujibu maswali yasiyo na staa. Kuna wakati mwingine vituo vya polisi maskari wanauliza maswali ya kudhalilisha yasiyokuwa na staa. Mtu anaitwa we kibaka, we mwizi na maneno mengine ambayo una haki ya kusema mimi hayo sitayajibu kwa sababu yanadhalilisha ama yananiondolea staha. Tunasema hairuhusiwi mtu kupigwa ama kudhalilishwa ama kuteswa wakati anatoa maelezo yake, hairuhusiwi mtu atoe maelezo yake kwa hiari yake mwenyewe. Tukasema una haki ya kupatiwa au kuwezeshwa matibabu ikiwa una tatizo la kiafya. Tukasema ikiwa aliyekuwa kizuizini ni mtoto wa chini ya umri wa miaka 18, ni mtu ambaye ni mtoto tukasema ni wajibu wa askari polisi waliomweka kizuizini kuhakikisha wanawasiliana na wazazi wake au walezi wake kufika pale. Na tukasema huyu mtoto haruhusiwi kuchanganywa katika selo za watu wazima. Tukasema mahojiano yafanyika katika maandishi. Tukasema baada ya mahojiano unatakiwa kupewa yale yaliyoandikwa. Hii ni muhimu sana kwamba baada ya kuwa mmehojiana unatakiwa yale ambayo ulikuwa unayasema upewe uweze kuyapitia kuona kama ulichokisema ni kweli ama sio kweli. Hii ni jambo la muhimu sana. Usikubali kusaini kabla hujapewa ile kusoma na kujihakikishia. Na tukasema kwamba ukiona kwamba kilichoandikwa sicho, basi mwambie ondoa hiki sijakisema, ingiza hiki. Ondoa hiki sijakisema, ingiza hiki, au ongeza hiki. Wewe unajua kitu gani ambacho ulikuwa unasema. Usikubali kusaini kama unahisi kwamba yale yaliyoandikwa sio yaliyosema, kwa sababu haya yanakwenda kutengeneza ushahidi na ushahidi huo unakwenda kutumika mahakamani. Haya. Tukasema inaruhusiwa pia kuhojiwa masaa 4 tu. Masaa yanaweza kaongezeka mpaka 8, lakini lazima kuwe na sababu za msingi kwa nini masaa yamezidi 4 kwenda mpaka 8. Sio unakaa kituoni unahojiwa na askari huyu, unahojiwa na huyu, unahojiwa siku nzima masaa 24, wewe ni mtu wa kuhojiwa. Hapana, sheria hairuhusu jambo kama hilo. Tunasema vitisho na ulaghai haviruhusiwi. Mtu anakulaghai, anakuambia ukikiri kosa basi tutakuachia uende. Wewe kwa sababu hujafanya lile kosa, kwa sababu unataka tu utoke kituoni, unakili ili uweze kutoka pale, lakini inakuwa kumbe swala la uongo. Haya, tukasema kabla hujahojiwa una haki ya kuelezwa haki zako ikiwemo ile ya kukaa kimya na kuelezwa kwamba maelezo unayotoa yanaweza kutumika kama ushahidi mahakamani. Hii ni muhimu sana kwamba anayekuhoji lazima akwambie kwamba yale maelezo unayotoa yanaweza kutumika kama ushahidi mahakamani, ili wewe unayehojiwa ujue kabisa kwamba haya nayo yasema hapa yanaweza kutumika kama ushahidi mahakamani. Haya ni mambo muhimu sana uyazingatie. Haya, tukasema haki nyingine, tunasema una haki ya kuwezeshwa na mawasiliano, ndugu na jamaa na marafiki, ili waweze kufika pale kituoni kuweza kukuona. Na hii ni haki kwako, lakini ni wajibu kwa askari yule ambaye anakuwa ana kesi yako. Awasiliane na ndugu na jamaa na marafiki ili waweze kufika kujua nini ambacho kimejiri. Tunazungumzia nini? Tulikuwa tunasema haki zako unapokuwa unahojiwa na polisi. Unapokuwa unahojiwa na polisi, umeshakamatwa, upo kituoni au unachukuliwa maelezo, una haki gani? Haki ni hizi na ni lazima uhakikishe zinatekelezwa, kwa sababu Maelezo haya ndio yanakwenda kutengeneza kosa, maelezo haya ndio yanakwenda kutengeneza ushahidi namba moja mahakamani, huwa ni maelezo ya polisi. Kwa hiyo hakikisha kwamba yanafuata taratibu hizi, ili ni bora vitu vingine ukavikataa ili ukawa salama huko mbeleni kuliko kuvikubali alafu ikaja kuwa mbaya kwako huko mbeleni. Otherwise tumesema kila siku follow hapa Advocate Bashir Yakub kwenye Instagram uweze kupata mambo mengi ya kisheria, masuala ya dhamana, masuala ya nini, masuala ya ndoa, masuala ya mirathi, masuala ya vitu vingi vya kisheria. Ukifollow hapo utaweza kuviona na vingine ambavyo tutakuwa tunaposti utakuwa unaweza kuviona. Jina langu zuri, wakili msomi mwandamizi Bashir Yakubu. Tukutane tena kipindi kingine. Asante sana.
Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.